And Crown City Schools, located in Kabuchai Constituency, Bungoma County, has urged parents to enroll their children for education and training. The school offers the best environment for a holistic learning process, enabling students to realize their full potential and dream in life. Emmanuel Juma has more.
At Crown City Schools in Chwele, Kabuchai Constituency in Bungoma County, learners are steadily pursuing their studies with focus and discipline.
Afternoon, class.
They carry out their educational activities in the classroom with the environment well suited to their learning needs, allowing them to follow their schedules smoothly and without difficulty. After the lessons, the students have lunch and then return to class to continue with their studies. Their teachers, driven by a strong commitment to teaching, dedicate themselves to ensuring that the students receive a high-quality education that meets academic standards. The school's head teacher, Mr. Alfred Wafula, explains how the school excels not only in academics, but also in the arts.
The school has done very well, both games and sports and music. In fact, last term, during the music festivals in Nalondo, St. Joseph Nalondo Secondary School, the school emerged number 1 in choral verses. And we went even celebrating all the way from Nalondo to this place.
He urges parents to bring their children to this school so that they can receive a solid education alongside well-developed infrastructure that prepares them for the future.
We want learners to come from far and near to learn in the school, given that the facilities are now up to date, we are well equipped, the staff is well balanced and is knowledgeable staff because we have university graduates who are also handling these learners here.
The school manager, Mr. Amos Natembea, mentions that the school has dormitories that provide boarding facilities for students who come from far. He also encourages parents to enroll their children so that they can benefit from the school's excellent services.
Ni kuhimiza tu wazazi ambao labda wanatazama ama pia wanafunzi ambao wapo mahali na wanataka wakuwe kwenye shule ambao watafuzu zaidi, mahali pa kukua ni Crown City School Chwele. Hapa hivi tuna mabweni kwanza, kama anatoka mbali Nairobi, Mombasa, tunao hapa. Sasa tuna mabweni ya kutosha na hata hygiene, yani hali ya usafi tunaiweka juu sana. Mabweni yetu iko sawa. Pia security yetu iko nzuri, yani usalama wa wanafunzi wetu uko sawa kabisa. Tuko na fire extinguishers kwenye mabweni, yani dormitories, classes pia kuna fire extinguishers ambao moto ukitokea mahali popote, yani yote hivyo tumeshai cover. Na pia hata usiku generator ipo standby. Stima ikipotea tunayo generator standby yenyewe ina kick in, alafu tunakuwa na mwangaza usiku na mchana. Pia tuna solar in case generator ifail, stima ifail, pia hivi vitu vyote pia vipo.
Additionally, the school's director, Mrs. Trifosa Muhwana, highlights that apart from the academic education, the schools also offers spiritual upbringing to learners.
Jambo ambalo tunasisitiza sana hapa ni mambo ya spiritual upbringing ya watoto. Tunashughulika sana na mambo ya kiroho, watoto waweze kulelewa kwa maadili ya kumjua Mungu ili wakiwa wakubwa waendelee kuishi katika hiyo njia. Wakati wowote wakiingia shuleni, wakiingia darasani, mwalimu akiingia lazima ataanza na maombi, wasome Biblia, waimbe kidogo kabla waanze masomo yao ya asubuhi ama ya siku. Jioni wakimaliza, kabla ya kwenda nyumbani, wataimba, waombe, Mungu aweze kuwaendesha vizuri wakienda nyumbani. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo sisi tunahimiza walimu wetu na wanafunzi waweze kulishikilia.
And reporting for Tandao TV, I'm Emmanuel Juma.